Naitwa Lwitiko Anyumwile Mwamaso, ni dalali wa kampuni ya Pamoja Auction Mart. Ni kwamba baada ya mvutano ambao ulikuwepo kati ya halmashauri ya kanisa la Lutheran na kupelekea kwenda mahakamani na mahakama kufukuzia mbali shauri hili kwamba mahakama haiwezi kuingilia mambo ya dini, ndipo ikatoa maamuzi kwamba waumini waende wakapatane ili kumeza kumaliza tofauti zao. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa chini ya askofu mteule Geoffrey Mwakihaba nimepata ridhaa ya kuja kufunga ofisi hizi ili kiongozi aliyeteuliwa aweze kukabidhiwa ofisi yake.
Washirika wenzetu wamebadilisha kanisa kujiita wao ni Walutheri, lakini swala la KKKT hawataki kuungana nasi pia. Kwa tumekuja hapa kwa ajili ya kwamba hatuhitaji kutengana na ndugu zetu, tunahitaji kuwa kitu hiki kimoja. Kwa tuko hapa pia kwa ajili ya kuelimishana yale aliyoambiwa na yale ambayo anapenda ushauri sisi tubaki kuwa KKKT, lakini wao KKKT wameitoa, wanajiita TLC kama sikosei, Kanisa la Kilutheri Church. Wenyewe wametoa. Na tazama lile bango sio kama awali lilivyokuwa, liko tofauti sasa. Sasa hicho kinatuumiza. Na kingine kikubwa sana ni kwamba hakuna mtu mwenye usharika. Hakuna mtu atakayesema mimi nimejenga usharika ni wa kwangu. Hakuna. Wote tunafanya michango, wote tunajenga, tunatawanyika, tunaenda mikoa mingine, tunaenda makanisa mengine, tunaabudu. Lakini swala la wao kujimilikisha kwamba sisi ni watu wa TLC, hiyo hapana. Ndio maana tuko hapa kwamba hiyo haitakiwi na si hekima mbele za Bwana. Sisi tunakuja tunaposikia kwamba tuna shida katika makanisa yetu haya. Ndio nimekwambia ni msharika wa Sinai, lakini pia hata hapa anasema ni msharika sababu ni moja kusali hakuna kunizuia, si ndio? Na sali tunakuja kuona ni kitu gani kinaendelea. Mwanzo tulikuja, lakini namshukuru Mungu akajitukuza, akapatikana askofu aliyomchagua, amesimikwa wiki iliyopita tarehe 5, amepewa majukumu. Na leo tumekuja pia baada ya kupewa taarifa kwamba kuna swala linaendelea la kuhusu kugawa kanisa kama wenzetu walivyotangaza kwenye vyombo vya habari jana. Limetustua sana. Kwa nini wagawe kanisa? Na kama wao wanajua wana waumini wao na hili kanisa la KKKT lina changamoto, basi waache kanisa. Hakuna aliyejenga kanisa, wakaandae maeneo mengine kule wakajenge, wakijenga wakajiite kule, atakayewapinga nani? Lakini sio nyumbani. Mfano tu mchache, mwandishi wa habari, kwamba wewe umepanga kwenye nyumba yangu mimi, si ndio? Umekaa miaka 7, si ndio? Nahitaji mimi nyumba yangu kuweka familia yangu, labda nimeshaona familia kubwa, si ndio? Alafu wewe unagoma unasema mimi nina hisa kubwa sana hapa, siwezi kuhama. Kwa hiyo sisi hatupingani nao, hatukinzani nao, wafanye kinachowezekana, lakini sio ndani ya usharika ambao walishafanya wazee ambao wengine walishafariki, wengine vikongwe hawawezi kutembea, ila wasifanye katika usharika huu.
Jina naitwa Bosco Mwaseba. Katika swala hili kidogo mzee huyu tulikuwa naye ametuvuruga sana. Kweli wapo ambao hawafikiani, wapo wanaofikiana. Angekuwa mtulivu, akae kimya tu asikilize nini kinachoendelea kuliko kama alichokifanya. Tunacholalamika zaidi waumini wa Rwanda kuvuruga ibada. Alichotakiwa baada ya hapo, kweli alitoa maoni mazuri kwamba wapo wanaoungana wasiounga. Alivyoambiwa okay, wanaounga ile wazo lilikuwa zuri zaidi. Alipotuvuruga kule kuvuruga ibada, muda wote anapiga kelele, hizi rushwa sijui nini, hatujui. Lakini sasa kama kweli wapo wanaokubaliana nao, wapo ambao hawakubaliani nao, angekaa kimya kama wenzie. Kwa hiyo tunachosikitika ndicho kutuvurugia ibada. Kwa hiyo
Kwa sababu kanisa letu linaitwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini sasa tunaona linaitwa kanisa kuu wapi? La Kilutheri Rwanda. Hilo kanisa sio la kwetu. Amina. Sio la kwetu. Kwa hiyo hata tulipo wataarifu kwa pamoja, mmeitikia kutoka sharika mbalimbali za jimbo letu hili la Mbeya Mashariki, pamoja na majimbo mengine yote yapo hapa, pamoja na dayosisi nzima. Maana tumemwona mmoja ametoka mbali kabisa, Tukuyu Mwakaleli wapo hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hayo. Lakini pamoja na hayo, ofisi zimeshafungwa, hazitakuwepo hapa, na hapa tunaweka ulinzi kwamba itaendelea kulindwa. Kwa hiyo mpaka tutakapotangaziana tena kwamba sasa tunarudi, tupo hapa wapi? Rwanda. Tutatangazia ndani ya wiki hii. Tutatangaziana, ipo siku ambayo sisi wote sasa kwa furaha ya pamoja tutasali kwa pamoja.
Labda mimi nijitambulishe kwenu. Mimi naitwa Johannes Bitegeko, ni operation wa polisi, operation officer polisi Mbeya mjini hapa. Kama mnavyoelewa, kumekuwa na mgogoro wa kanisa hili kwa muda mrefu, lakini mgogoro bado unashughulikiwa. Sina mambo mengi, sisi kazi yetu ni kulinda usalama, na nyie mmekusanyika hapa bila sababu ya msingi.
Tunawaomba muondoke, muendelee na shughuli nyingine za uzalishaji mali na mambo mengine ya msingi, sawa? Kwa sababu mgogoro huu hautatuliwi chumbani. Maamuzi yatakapotolewa kila mtu atafanya nini? Atajua na huduma zitaendelea. Kwa hiyo tunaomba muondoke. Mwisho.
Mwaka mmoja wa mama na Paradise Mission Pre and Primary School.
Tuonyeshe kwa vitendo kwamba Rais wetu Samia sio mchezo mchezo, anatekeleza miradi kwa wakati, ndani ya mwaka mmoja amefanya makubwa kama haya. Hiyo ndio dhana ya kazi inaendelea. Kazi inaendelea manake anaendeleza yale na anaanzisha na mengine.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea agenda ya kufumua mitaala ili watoto wetu waendane na mazingira ya Kitanzania, waendane na mazingira ya kujiajiri, ya kuajiriwa, waweze kutengeneza fursa ya pamoja ya kuweza kutengeneza ajira wao wenyewe bila kumtegemea mtu yoyote.
Sisi ni vijana na yeye ni mama, kazi iendelee.
Tumia fursa hii kujiunga na Paradise Mission kwa darasa la 5 na la 6. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Wahi sasa, nafasi ni chache. Paradise Mission, education is the pride of our nation.